Na nawashukuru kwa kuitikia wito usiku wa leo kwa ajili ya kuja kusikiliza machache ambayo ningependa kuzungumza na nyinyi. Lakini ninavyofahamu ni miaka mingi sana imepita. Kwa hiyo sioni kama kuna jambo lolote jipya sana la kuzungumza zaidi ya kwamba ningependa kusikia zaidi kutoka kwenu. Niko hapa kwa ajili ya kuwatambulisha kuwa siku ya Ijumaa tarehe 12 Februari Serena Hotel nitazindua albamu yangu ya 8 ambayo inaitwa 20. Kwa hiyo nitawakaribisha pia mje kujumuika muone ni kitu gani ambacho tutafanya pale, lakini zaidi ndio jambo hasa nililowaitia siku ya leo. Albamu itakuwa na jumla ya nyimbo 20. Nimeshirikisha baadhi ya wasanii mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kwa hivyo tusipoteze muda sana, nitawaruhusu niwakaribishe muulize maswali. Karibuni sana. Niliamua kuwa sitaweka mahusiano yangu hadharani kwa sababu ninachoamini sasa hivi ni kuwa mahusiano au maisha yangu binafsi ni mali yangu mimi na sio mali ya binadamu wengine duniani. Kwa sababu watu walinijua wakanipenda kupitia muziki, nilikata shauri nikasema kwamba waendelee kunipenda na kunifahamu kupitia muziki wangu na sio kuhusu maisha binafsi. Kwa hiyo chochote nitakachokiweka public ni kile tu ambacho nataka mimi kukiweka au ambacho nahisi kwamba watu wanatakiwa kukifahamu, lakini si vinginevyo. Kwa hiyo hata kama yupo au hayupo, sitaongelea wala sitomtaja wala sitokaa nimtambulishe.
Mimi sauti yangu kubwa, tunaomba niulize vipi.
Sawa. Okay.
Kuna kipindi dada yetu ulikuwa unaonekana sana na moja ya mtu ambaye ni Nigeria, jina limetoka kidogo, kama unamkumbuka utanitajia, na mlifanya naye kazi Spice, asante. Mkafanya naye kazi ikatoka, lakini pia issue zikaenda mbali na mahusiano, wengine wakandoa na vitu vingi, lakini baada ya pale hakuonekana tena ule Nigeria Tanzania, wala hakuna kinachoendelea. So watu wakahisi labda ilikuwa ni promo kwa ajili ya ile wimbo ama kulikuwa kuna chochote kiliwahi kuendelea.
Hayupo na hakuna kinachoendelea, yaliyoisha yameishia hapo. Kwa hiyo tumeanza chapter mpya.
Hapo hapo la kuongezea watu wengi wanafahamu pia uliwahi kuwa na Gadner J Bash. Sasa hivi ana nafasi gani? Kwa sababu pia aliwahi kuwa mtu anahusika na muziki wako, lakini anahusika pia kwenye maisha yako. Kwa sasa hivi ana nafasi gani, ikiwa ni mwezi wa wapendanao pia?
Safari hii kipindi hiki anahusika kama rafiki yangu wa karibu na kama ndugu yangu, kwa sababu tulishawahi kuwa family. Na mi huwa naenda mpaka Rombo kuzika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatokea, mahusiano yanavunjika, lakini undugu unabaki pale pale. Kwa hiyo Gadner ni kama ndugu yangu na ni mtu wangu wa karibu, rafiki yangu, yani ambaye tunaweza tukakaa tukazungumza. Lakini hakuna mahusiano yoyote ya kimapenzi kati yangu mimi na yeye. Tulishamaliza hiyo chapter.
Albamu ina nyimbo 20. Za mapenzi ni ngapi labda kwa wale wanaopendana?